Min aljaraim, ambayo jambo zima la hasadi imekuwa ni katika kutokea makosa yaliyokuwa makubwa, imesababisha kupatikana kwa makosa yaliyokuwa makubwa, mithlu alqatl, mfano kuua. Kama ikatokea ndugu au mwanadamu akamfanyia hasadi mwenzake kwa kitu ambacho amepatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hii jambo hili inapelekea kwenda kumuua ndugu yake au kumfanyia ubaya wote ule katika mabaya. Walhasadu huwa tamanni zawalu ni'ami lil akhik, hasadi ni kutamani kuondokewa kwa neema ambayo amepewa ndugu yako. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha ndugu yako neema yote ile katika neema za hapa duniani, ima neema ya mali au ana cheo kikubwa. Sasa mtu huyu anatamani huyu ndugu yake aondokewe na neema hii ambayo amepatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huwa tamanu zawali ni'am li akhik, ni kutamani kuondokewa kwa neema ambayo amepatiwa ndugu yako. Falhasadu sifatun dhamima la yatakhallaqu biha illa nufusu almarida. Tambua kwamba hasad ni sifa iliyokuwa mbaya. Hasad ni sifa ambayo si nzuri, na Uislamu umekuja kukemea kuhusiana na dhamima za hasad. Ni sifa ambayo ilikuwa mbaya, ambayo hajipambi na sifa hii yoyote ile isipokuwa yule ambaye nafsi yake ni gonjwa, nafsi yake ina maradhi. Kwa yote ambaye atakayejipamba na sifa ya hasad, huyu nafsi yake inakuwa ni gonjwa, inaumwa, ina maradhi. Allati la tajibu illa al-aishu al-munfarida, nafsi ambayo haipendi isipokuwa yale maisha ya kuishi kipeke yake peke yake. Maana yake mtu ambaye amejipamba na sifa ya hasad, mtu huyu anapenda kuishi maisha ya peke yake, hataki kuona mwenzake ana neema ambayo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anataka amuone yeye anaishi maisha ya dhiki, anaishi maisha ya shida, hataki kuona ana neema yote ambayo amepatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa kwa hali hii ndipo anatamani mtu huyu neema yake hii iondokewe, anatamani mtu huyu neema hii ambayo amepatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala imwondokee. Walhasadu bawabu al-atham yabdau bilqaribi qabla albaidi. Lakini tambue kwamba hasad ndiyo mlango mkubwa wa madhambi. Hasad ndiyo mlango mkubwa wa madhambi ambayo mtu ambaye mwenye hasad anaanza kumfanyia hasad yule ndugu yake wa karibu kuliko hata yule wa mbali. Na mtu ambaye mwenye hasad hapendi kumwona ndugu yake wa karibu amefanikiwa katika jambo fulani. Akimwona amefanikiwa katika jambo fulani, basi atamfanyia hasad ili jambo hilo limuondokee mtu yule. Kwa hiyo yabdau bilqaribi qabla albaidi, mtu huyu anaanza kwa ndugu yake wa karibu kabla ya kwenda na kuhama kwa mtu wa mbali. Wasadiq qabla aladui, na pia anaanza kwa rafiki yake ambaye ni kipenzi kabla ya kwenda kwa adui wake. Maana yake ndugu ambaye amepatiwa neema na Allah subhanahu wa ta'ala, hasa ndugu yake yeye atamwonea hasad kutokana na neema ambayo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Falqarib la yuhibbu an yakuna qaribahu ahsana minhu, na siku zote ndugu wa karibu hatopenda kumuona yule ndugu yake kwamba yeye ni mbora kushinda yeye, hatopenda kumuona ndugu yake ni mbora kushinda yeye au amefanikiwa katika jambo fulani. Hatopenda kumuona kwamba yeye ana mali nyingi au amepewa elimu na Allah subhanahu wa ta'ala au ana cheo kikubwa. Hatopenda kumuona ndugu yake huyu akiwa katika hali hii. Ndio katika imani, inna alhasada min kabairi dhunub bal annahu muhliqun lilhasanat. Tambue kwamba hakika ya hasad ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa. Mtu atakayejipamba na hasad akawa na kinyongo kwa ndugu zake, huyu atakuwa amefanya moja ya madhambi yaliyokuwa makubwa, na sio katika madhambi makubwa tu, bali innahu muhlikun lilhasanat, hii inaporomosha na inaangamiza yale matendo mema yote ambayo umeyafanya. Kama umekuwa wewe ni mtu mwema, unafanya matendo yako mazuri, unafanya kila aina za ibada ambazo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha katika nafsi yako ukawa na kinyongo, ukawa na hasad, basi tambua kwamba gonjwa hili linakuja kuondosha yale mema yote ambayo uliyoyafanya. Yaqulu alayhi.
Wassalam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo amepokea Imamu Ahmad wa Tirmidhi, hadithi ambayo imepokewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, iyyakum walhasada, jiepusheni na hasad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anauhadharisha umma wake kwamba wajiepushe na hasad, fa inna alhasada, kwani hakika ya hasad, yaakulu alhasanat, inakula matendo yaliyokuwa mema, kama taakulu nara alhataba, kama moto unapokula kuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhadharisha katika hadithi hii kwamba tujiepushe na jambo zima la hasad, kwani hakika ya hasadi inakula matendo mema ya mja ambayo ameyafanya kama moto unavyokula kuni. Kwa hiyo hasadi ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa, lakini ni katika jambo ambalo linaporomosha matendo yako yote ambayo umeyafanya. Kama umesali, umefunga, umetoa zaka na umehiji, umefanya kila aina ya mambo mema ambayo anapenda Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ukawa na hasadi katika nafsi yako, basi hasadi hii inaondosha matendo yako mema ambayo umeyafanya. Ndugu katika imani, hakika hasad ni jambo lilokuwa baya mno, ni jambo ambalo limekemewa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekemea jambo hili. Yaqulu alayhi salatu wassalam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema pia katika hadithi ambayo imepokelewa na Zubair ibn Awam radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, dabba alaikum daa al-umam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaongea na maswahaba zake na kuwaambia, dabba alaikum daa al-umam, hakika limedhihiri kwenu nyinyi gonjwa la umma, gonjwa ambalo limepata umma. Mtume sallallahu akasema hiya alhasad wal baghdha, akasema ni hasad lakini pia na chuki. Kisha akasema hiya alhaliq, gonjwa hili ni kinyozi, gonjwa hili linanyoa. Lakini akasema kwamba la aqsud, sikusudii kwamba gonjwa hili linanyoa nywele, bali tahliqu dina, bali gonjwa hili linainyoa dini ya mtu. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba limedhihiri kwenu nyinyi gonjwa la umma, gonjwa ambalo limeupata umma wa Kiislamu, na gonjwa hili ni hasad. Akasema kwamba ni gonjwa hili linanyoa, ni kinyozi. Maana yake sio kwamba linanyoa nywele, bali linanyoa dini ya mtu, linanyoa matendo mema ya mtu ambayo ameyafanya. Kwa hiyo hasad ni jambo ambalo ni baya mno, kwani ukawa na hasad wewe kisha ukawa umefanya matendo yalikuwa mazuri, umefanya kila aina, anaondolewa na gonjwa hili la hasad. Kwa hiyo tujiepushe vikali na gonjwa la hasad, japokuwa tunalifanya kitu kwamba ni jambo la kawaida, lakini ni jambo ambalo ni baya mno, linaondosha matendo ya mtu, lakini pia ni katika kabairi dhunub. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Na usieni kwa mara ya pili sambamba na kuhusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu faza wa najaha man ittaqa Allah subhanahu. Alhasad, ndugu katika imani, katika madhara ya hasad, kwa sababu ya swala zima la hasad, akhraja Allahu Iblisa alayhi salatu wassalam. Tutambue kwamba kwa sababu ya hasad Allah subhanahu wa ta'ala alimtoa Iblis alayhi laana. Akhraja Allahu Iblisa alayhi laana, Allah subhanahu wa ta'ala alimtoa Iblis, laana za Allah ziwe juu yake, min rahmatillah, katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Lamma aba an yasjuda li Adam alayhi salatu wassalam, pale ambapo Iblis alayhi laana alipokataa kumsujudia Adam alayhi salatu wassalam. Yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Na pindi aliposema Allah subhanahu wa ta'ala kuambia malaika isjudu li Adam, msujudieni Adam, fasajadu, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wakamsujudia Adam alayhi salam, illa Iblis, isipokuwa Iblis aba, alikataa kumsujudia Adam Na akafanya kibri, wakana minal kafirin, akawa miongoni mwa makafiri. Kwa hiyo katika swala ambalo lilimtoa Ibilisi alayhi laana katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa ni hasad. Kwa sababu gani amekataa kumsujudia Adam alayhi salam? Kwa sababu ya hasad na kinyongo. Na pindi Allah subhanahu wa ta'ala alipomuuliza kwamba kwa nini wewe umekataa kumsujudia Adam alayhi salatu wassalam, qala ana khairun min, ndipo Ibilisi alayhi laana akasema mimi ni bora kushinda yeye. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, umeniumba mimi kutokana na moto, lakini Adam alayhi salatu wassalam umemuumba kutokana na udongo. Kwa hiyo akasema kwa nini nimsujudie kiumbe ambacho kimeumbwa na udongo hali ya kwa mimi ni bora kwake yeye? Kwa hii ni hasad, ni kinyongo ambacho alikiona Ibilisi alayhi laana kwamba kumsujudia Adam alayhi salatu wassalam, kwa nini amsujudie kiumbe ambacho ni dhalili, kiumbe ambacho ni dhaifu? Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akamtoa katika rehema zake. Lakini pia miongoni, kwa sababu ya hasad, qatala Qabil akhahu Habil. Kutokana na hasad, tunaona kwamba watoto wawili wa Adam ambao ni Qabil na Habil, mmoja wao ambaye ni Qabil alimuua ndugu yake Habil kwa sababu ya kinyongo ambacho amekipata kwa ndugu yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul An'am, watlu alayhim naba ibnai adama bilhaqqi idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia mtume wake, watlu alayhim naba ibnai adama bilhaq, ewe Muhammad, wasomee umma wako habari za watoto wawili wa Adam, idh qarraba qurbanan, pindi walipotoa sadaka watoto hao wawili. Watoto hao wawili walitoa sadaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fatuqubila min ahadihima, mmoja wale watoto wawili sadaka yake ikakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala yutaqabbal min al-akhar, lakini ule mwingine sadaka yake haikukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala la aqtulannak, yule ambaye sadaka yake haikukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia ndugu yake kwamba la aqtulannak, nitakuua wewe. Kwa sababu gani alimwambia nitakuua? Kwa sababu ya hasad. Aliona hasad, aliingiwa na kinyongo katika nafsi yake. Kwa nini ndugu yangu sadaka yake ikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ya kwangu isikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala? Ndipo akamwambia la aqtulannak, nitakuua wewe. Habil akamwambia ndugu yake Qabil, akamwambia innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, tambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakubali sadaka za wale ambao ni wacha Mungu. Hasa wewe kutokubaliwa sadaka yako na Allah subhanahu wa ta'ala, iwezekana wewe haukuwa mcha Mungu katika kutoa sadaka hiyo, haukuwa na ikhlas katika kutoa sadaka hiyo. Ndipo akamwambia ndugu yake la aqtulannak, nitakuua. Ndugu yake akamwambia la in basabta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaktulak, laiti wewe ukikunjua mkono wako niue mimi, basi mimi sio kunjua mkono wangu mimi hivi nikupige wewe. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima al-karim yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.